Habari ambayo imekuwa kubwa sana gumzo na inayoshika vichwa vingi vya habari, ikiongelewa sana duniani, Afrika na ya hapa nyumbani Tanzania, ni juu ya waziri mkuu kunusurika kifo Machi 9, 2020. Mtazamaji wangu, kabla sijaenda kukupa habari kamili, nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu tuziwekapo. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Kwenye masuala ya uongozi wa sehemu ya nchi au serikali, inaaminika watu wengi hujitokeza kuzitafuta nafasi hizo kwa malengo mbalimbali, wengine wakiwa wana malengo ya kuliletea taifa lao maendeleo, yaani kujitolea kupambana kwa sababu ya maendeleo ya nchi. Pia wengine hutafuta nafasi hizo kama kazi au ajira kwa ajili ya wao kujipatia kipato ili maisha yao binafsi yaweze kusonga. Katika nafasi kubwa za juu za uongozi wa nchi, waziri mkuu naye ni miongoni mwa kiongozi mkubwa kabisa ukimtoa rais na msaidizi wa rais. Iko wazi na tunaona karibia nchi zote duniani viongozi huwa wana ulinzi maalum wa kuwalinda kila wanapokuwa, na hii imewekwa ili kumkwepesha kiongozi huyo na watu wasiokuwa na lengo zuri kwa nchi. Kwani ukitaka kupindua nchi lazima uanze na viongozi wakuu. Pamoja na viongozi hawa wakuu kuwekewa ulinzi, lakini bado mara kadhaa tumeona wakikutana na maswahibu makubwa ya wao kunusurika kuuawa, na hata wengine wanauawa kabisa na watu wenye nia mbaya dhidi yao au dhidi ya taifa wanaloliongoza. Sasa hivi kumekuwa na habari kubwa inayoongelewa sana hasa barani Afrika juu ya waziri mkuu huyu kunusurika kifo au kunusurika kuuawa. Habari kamili ni kwamba waziri mkuu wa Sudan amenusurika kuuawa katika jaribio la shambulio lililotokea katika mji mkuu wa Khartoum. Taarifa hii imethibitishwa na yeye mwenyewe, ambapo muda kidogo mbeleni aliwatoa wananchi hofu kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika, "Ninataka kuwahakikishia watu wa Sudan kuwa niko salama na niko katika hali nzuri," aliandika Abdalla Hamdok. Kuhusu kuingia kwake madarakani, Bwana Hamdok alichaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya mpito ya Sudan mwezi Agosti, miezi michache baada ya kuondolewa madarakani aliyekuwa rais wa muda mrefu nchini humo Bwana Omar al-Bashir. Waziri mkuu huyo alisema kuwa shambulio hilo limekuja wakati ambao kulikuwa na uchochezi wa mabadiliko nchini huko Sudan. Mpaka sasa haijawa wazi bado ni nani alihusika katika shambulio hilo, lakini hali ya kisiasa nchini Sudan bado haijatengamaa kutokana na serikali ya mpito kuongozwa na watu ambao walikuwa katika ngazi za juu haswa kwenye jeshi. Picha ambazo zilionyeshwa katika televisheni ya taifa juu ya tukio hili zinaonyesha namna gari hilo lilivyoharibika katika eneo ambalo mlipuko ulitokea, ambapo inadaiwa bomu lilipiga gari la waziri mkuu Abdalla Hamdok, gari hilo likiwa linaendeshwa, lakini kwa neema za Mungu halikuleta madhara makubwa zaidi ya uharibifu wa gari na hakuna aliyejeruhiwa. Waziri wa habari nchini humo Faisal Sahil alisema kuwa wameanza kufanya uchaguzi ili kubaini ni nani anahusika na shambulio hilo la kigaidi lililokuwa na nia ya kutoa uhai wa waziri huyo mkuu. Imeripotiwa kuwa baada ya tukio hilo waziri mkuu alihamishwa katika eneo salama. Kwa mujibu wa watu walioshuhudia tukio hilo, wanasema kuwa shambulio hilo lilitokea karibu na kaskazini mwa mwanzo wa daraja la Koba ambalo linaunganisha kaskazini ya Khartoum na mjini, eneo ambalo waziri mkuu anaishi. Jaribio la shambulio hilo lilionekana kuwa bomu lilitokea juu, lakini halijulikani lilifanywa hivyo na nani au kikosi gani, shahidi alisema. Mtazamaji wangu, tumjue kidogo waziri huyo. Bwana Hamdok ni kiongozi wa ardhi ya juu ya zamani wa uchumi wa Umoja wa Mataifa na kipaumbele chake ni kutatua janga la kiuchumi la Sudan. Yeye alichaguliwa kuongoza katika serikali ya muungano wa raia 6 na wanajeshi 5.
Baraza la uongozi lilitokea baada ya mvutano wa miezi kadhaa kati ya wanajeshi na raia, ambapo raia walikuwa wanaandamana wakitaka wanajeshi warudi kambini kwao baada ya kuwaongoza wananchi kwa muda mrefu kipindi cha kumuondoa Bwana Bashir mwezi Aprili 2019. Inadaiwa wanajeshi walilenga kuongoza uraiani kwa kipindi cha miaka 3. Kwa mujibu wa Reuters, tangu kuchaguliwa kwa Bwana Hamdok, serikali yake imekuwa ikipingwa wakati ikijaribu kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Aidha, waziri mkuu alisema kuwa kushambuliwa kwake hakutazuia mabadiliko hayo kufanyika. Tumefanya jitihada nyingi kupata mabadiliko haya kwa ajili ya kesho iliyo bora na kuwa na amani. Mapinduzi yetu mara zote yaongozwe kwa amani, aliandika kwenye kurasa zake za Twitter. Mtazamaji wa Limoz, hichi ndicho kilichotokea kule nchini Sudani. Na kama unavyojua Waafrika wote ni wamoja. Basi na mimi nikaona ni sahihi kabisa kukuletea wewe hili ili na wewe uweze kulijua. Mimi naitwa Enes Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.